Karibu Tuzo Online.
Ukimwangalia mchezaji wa kizungu anavyoanza na anavyokwenda, unaona kabisa huyu mtu kuna sehemu kapiga hatua.
Improvement zinatofautiana, bosi.
Sasa ndio maana nikakwambia sasa, unajua sisi unajua na kwa nini? Kwa sababu inatakiwa wewe baina na mpira awe swaibu wako, awe rafiki yako. Hivi sio unaelewa?
Ila hapo nataka kuangalia improvement ya Kalidou Koulibaly ya Dickson Job. Yaani
Huku naelewa, huku hapana. Hivyo si viwango na ni tofauti, hamwezi kufanana. Hata mimi mfano leo hii nichukue mpira wenu ufanye ninavyofanya, siwezi kuwa kama Messi, siwezi kuwa kama Neliu, labda Msuva au Samatta, tofautiana. Sababu Mungu kila mtu kampa kitu chake, lakini kuna kitu tutakiona kwamba mtu anakifanyia. Sisi tuko vile vile tu. Yaani kama watu wa baharini, mji mfupi nani, mji mrefu nani. Tuondoke zetu huko, sipataki kukusikia. Bwana, za ndani sasa hizi.
Ehe.
Bwana, ndugu yangu, wa watu walikuwa watu wa hivi, walikuwa maswaibu wakubwa sana. Na hata mmoja wakati anachukua timu aliahidi kutafuta matajiri ili klabu iweze kusonga mbele.
Eh. Uh-huh.
Matajiri sasa ndio wanakuja, baadhi ya wanachama walikuwa wanapinga, wanasema mbona hao matajiri kama wanaichukua sana hii timu, lakini yule bwana hakukubali, yeye kabidi awe upande wa mabilionea.
Wanataka kuchukua timu zetu.
Unajua tena make mtee bila mtee football ngumu nchi, kabidi awe upande wa mabilionea. Akapambana, akapambana kweli, watu wamempinga nini, hafai, mnyonge, sijui kufanya kazi, sijui vitu kama hivyo, maneno kibao watu wanasema. Wakifungwa wanamwandama yeye tu, wakipiga tu. Lakini mambo kama mazuri nini, yes, mfumo.
Nzuri eh.
Sasa naye binadamu naye.
Ehe.
Japo kweli aliahidi kwamba yeye anaichukua klabu, alafu anataka kuhakikisha anaipa neema afu anaondoka.
Ah, ilikuwa ahadi hiyo.
Sema akai. Hali yake. Nakumbuka alisema kabisa lengo sisi sio kung'ang'ania hapa. Lengo tuje tubadilishe hii mifumo.
Wakati anaingia.
Wakati anaingia klabu ipate pesa, sisi tunaachia klabu. Lakini kuna utamu, raha, burudani. Mambo anaye kachukua fomu.
Ah,
Ya?
Yes! Nataka upoteze da.
no doubt.
Sasa ubaya zaidi mpinzani wake yule
Aliyemuingiza.
alikuwa anampigania mwanzo naye kachukua fomu.
Ah, bwana.
Anataka upoteze da.
Ngadu kwa ngadu.
Sasa haya mambo yalianza huko nyuma, sababu walijua kabisa kama ukifika mwezi fulani tunakwenda kwenye, unajua namna ile.
Ndio.
Kuse huko nyuma mpaka mbivu na mpaka juu ya hivi yani.
Mbichi.
Umeona watu? Sasa hivi lakini za chini chini zile.
Eh.
Ikabidi kuna watu wengi wameajiriwa na yule kwa sababu si ndio ndo mwenye klabu, kwa wengi aliwaajiri yeye, mwingine simdhamini tu.
Yeah.
Sasa kabidi watu wengi ngoja tuende kwa alituajiri, ndo watu wakajivuta kwa huyo akabaki akijitaka akasema mnaenda kicha wale watu wako na hapana.
Eh?
Rudi nakwambia alikuwa mpaka mikakati inapangwa, watu walikuwa radhi yani msimu huu wakose hata ndoo wenyewe.
Eh.
Unajua ukikosa ndoo wapenzi wataanza kuwauliza wale, nyinyi mlituahidi mwaka wa pili we.
Ale ndio. Eh, hatumtaki, hatumtaki. Hatumtaki.
Wakaporazi, lakini watu wakapambana, akapambana. So kwa siku nikaelewa, kwa sababu nikutana na mtu, huyu mtu mwekezaji, yani naongea maneno hayo nikasema, diu. Sema da, bwana shukuru. Ningeambia nini wananchi mimi? Ningeambia nini? Kumbe nikaelewa target zake ni nini.
Kodi ushatoa sasa hapo.
Kwamba wananchi si wa Tanzania. Wananchi nani eti Ndalu?
Wananchi wa Tanzania. Wa Tanzania
Kaka nakwambia huko Matibuli si mchezo. Kwa watu hawa ndio wanavutana mashati huko.
wawili.
Mashati na si mchezo na wanavutana huko.
Mm.
Mambo haya nataka. Lakini
Hata makamu wa rais anatakiwa nani anapiga.
sasa aki mimi sio kama labda yeye ndo kataka. Huyu shika huyo.
Mm.
Shika huyo, shika huyo. Kuna mtu nyuma yake ajua.
Ah, ndio.
Ndio, sasa kama mnataka mtee, kama mnataka mtee, kama mnataka mtee, koseni.
Shukrani sana Ricardo Momo.